Mwanamuziki ambaye anakuja vizuri zaidi kupitia Nigeria anayefahamika kama Rema, ambaye hivi sasa amekuwa akikiki zaidi na tunafahamu kwa hivi sasa yuko kibongo bongo. Alikuwa anaonekana kuizungumzia sana collab kati yake yeye pamoja na star wa kimuziki Diamond Platnumz. Hii ilikuwa kabla ya kuja Bongo Tanzania, lakini hata kwa alivyokuja Bongo Tanzania kwenye show ambayo alifanya, alitoa wazi kwa mashabiki zake kwamba huenda kuna collab ambayo inakuja kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. So boom, tayari kila kitu kinaonekana kuwa ni wazi zaidi kwamba Rema featuring Diamond Platnumz collab ikawa tayari imesukwa. Nikukumbushe tu Rema kwa mara ya kwanza kushirikiana na mwanamuziki kupitia collab ya WCB ilikuwa ni Rayvanny kupitia ile ngoma Jollof on the Jet, ilikuwa yeye Rayvanny pamoja na Kupi Music, na Kupi Music ndio mtu ambaye alikutanisha wanamuziki hao wawili. Lakini of course Rema kwa muda mrefu sana amekuwa ni mtu ambaye alikuwa na mapenzi na Diamond Platnumz, ama amekuwa ni mtu ambaye anatamani sana siku moja kuja kufanya ngoma na star huyu kupitia Bongo Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz. So kupitia ukurasa wa Instagram meneja yake Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Salama K, yeye aliamua kupost video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz, Liza ambaye ni producer collab WCB pamoja na Rema mwenyewe wakiwa studio, na hii ikawa ni wazi kabisa inaonekana kama huenda wakawa wanatengeneza hit song kali zaidi ambayo inaweza kaja hivi soon, kwa sababu Rema kwa jinsi ambavyo aliweka wazi ni kwamba ni kitu ambacho kinadondoka very soon. Na ukiangalia Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye kwa mwaka 2020 ametoa kolabo nyingi sana na wanamuziki wengi ndani ya nje, ndani ya Tanzania kwa vile hata nje ya Bongo Tanzania. Na speaking kuhusiana na kolabo ambazo Diamond amezifanya, ukiangalia hata wanamuziki ambao walikuja juzi kati ikiwemo Word pamoja na Joy Boy, ni wanamuziki ambao vile wamehusishwa kutengeneza kolabo na Diamond Platnumz. So unaweza kuona kabisa jinsi gani ambavyo Diamond ameendelea kutengeneza jina lake kuwa ni kubwa zaidi, kwamba mwanamuziki yote ambaye anakuja Tanzania again amekuwa ni mtu ambaye anahitaji kufanya kolabo na Diamond, amekuwa ni mtu ambaye ana respect kile kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya kupitia muziki wa barani Afrika. Ukiachilia mbali kwamba wameonekana kwa pamoja and finally kile kitu ambacho Rema alikuwa anakihitaji kwa muda mrefu kimetimia. Maneno yamekuwa ni mengi sana. Tufahamu tu kwamba Rema amekuja Bongo Tanzania chini ya show ambayo inasimamiwa na Clouds Media Group, na tunafahamu beef ambayo inaendelea kati ya Clouds pamoja na Diamond Platnumz ni beef la muda mrefu sana. Ni Clouds hawachezi nyimbo za Diamond, hawamuongelei Diamond na wala vile wamekuwa hawaongelei wasanii wa Diamond Platnumz. Lakini kwa coincidence nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea kutokea ni kama watu wengi sana wasanii wa nje wamekuwa wakiletwa kwenye interviews kupitia Clouds Media ama wakiletwa kufanya shows, wamekuwa ni watu ambao either watamhitaji kuwa karibu na Diamond Platnumz ama watamtaji zaidi Diamond Platnumz kama mwanamuziki ambao wamekuwa wakimfahamu. So kidesign nyingine ni kama mashabiki wa klabu ya WCB ama mashabiki wa muziki mzuri wamekuwa kidisi hichi kitendo na kulaumu vile ambavyo Clouds Media Group imekuwa kiliendeleza ile beef lao, na mwisho siku wanamuziki kutoka nje wamekuwa wakionyesha wazi kabisa mapenzi yao kwa Diamond Platnumz, na kwa namna nyingine inaweza ikawa inafanya wanamuziki wa nje kuwa disappointed zaidi kuona kwamba ndani kwa ndani vyombo vya habari vimekuwa havisupport kazi za wanamuziki wakubwa zaidi ambao wamekuwa wakiwafahamu zaidi, ikiwemo star huyu wa kimuziki ambaye ni Diamond Platnumz. Star huyu Rema ambaye kwa Nigeria naweza nikasema ndo ambaye anatikisa zaidi kwa hivi sasa kutokana na ile sound ambayo anakuwa akiingizia kwenye muziki pote mbale ambako Rema anakuwaga akisikika, basi fahamu tu hiyo ngoma inakuwaga ni hit song kali. So ukiangalia chemistry Rema, chemistry Diamond Platnumz, inawezekana ikawa ni ile ngoma moja kali zaidi ya kufungia mwaka 2020. And for this year 2020 yamesikika mengi zaidi, lakini vile vile moja issue ambayo ilisikika zaidi kutokana na vile ambavyo Rema amekuwa akiendelea kumuongelea Diamond Platnumz kwamba huenda Rema akawa the artist ambaye atakuwa signed chini ya collab ya WCB, yani yule artist ambaye atakuwa signed chini ya collab ya WCB lakini asiwe Mtanzania. Labda tu nikuonyeshe mfano ni mwanamuziki Harmonize kupitia record label ya Konde Gang. Yeye kama CEO record label ya Konde Gang anamsimamia mwanamuziki ambaye sio Mtanzania ambaye ni Skales All kupitia Nigeria, na kazi zake ambazo zinakuwa akizisimamia zaidi ni kupitia hapa Afrika Mashariki. Na hata Salama K akiwa kama manager collab ya WCB alishakulengelea hili swala kusema kwamba ni kweli WCB walishawahi kuombwa na baadhi ya watu kuanza kusimamia wanamuziki wengine ama watu wengine nje kabisa ya Tanzania ili tu kusupport vipaji vyao. So hii ukiangalia story nzima inaonekana kabisa kwamba huenda Rema mara nyingi sana yeye kumtaja Diamond Platnumz ikawa ni issue ambayo yeye anaifahamu wazi kabisa kwamba yuko kwenye process ya kuwa sign chini ya klabu ya WCB. Na ukizingatia klabu ya WCB ni klabu ambayo inabeba vipaji vizito sana, na Rema ni miongoni mwa wanamuziki ambao Kwenye mikono ya klabu WCB na usimamizi mkubwa sana wa Diamond Platnumz na promo nyingi, anaweza akafika kwenye zile miles ndefu zaidi kupitia sanaa ya mziki wa hapa barani Afrika. Lengo tu ni kupeleka mziki wa Afrika mbali zaidi, ama kuonesha ile heshima ambayo Afrika imekuwa ikiipatia kupitia mziki wetu. Moja ya kazi kali zaidi ambayo mara nyingi Diamond anakuwaga akiipenda kutoka kwa producer Lizer kupitia lab ya WCB ni ile ngoma ya Eneka. Na tufahamu tu ngoma Eneka ni ngoma ambayo ina kama maudhui fulani ama ina melody za Kinigeria. So naweza nikakwambia producer Lizer ni moja wa producer wakali zaidi kija kutengeneza melody za Kinigeria. Na tukifahamu kabisa Rema ni Nigeria, Diamond Platnumz ni Tanzania, huenda ikawa ni melody ambayo inakuwa na Nigeria, inakuwa na ubongo bongo Tanzania, lakini ikawa ni melody kali zaidi ambayo inakuja. Na kwa muda mrefu hatujamsikia Diamond Platnumz kufanya kazi official pamoja na producer Lizer. So ni vitu ambavyo wengi watakuwa wamevimiss zaidi kuvisikia kutoka kwa Diamond Platnumz, ikiwa beat imetengenezwa na Lizer nyumbani kabisa ambako amekuwa akiendelea kusuka kazi nyingi sana kali na kazi ambazo ni nzuri. Na hata ukiangalia kwa wanamuziki wengi ambao wamekuja kutoka Nigeria, wengi wameonekana kufanya kazi pamoja na S2kizzy wakiwa wanafanya collab na Diamond Platnumz. So hii inaweza ikawa ndio collab ambayo kwa mara ya kwanza imefanywa ya nje na Tanzania, lakini imefanywa ndani ya collab ya WCB. So vile naweza nikasema ni much respect kwa kazi ambayo inaendelea kufanywa kupitia lab ya WCB. Vile tunaamini zaidi kwenye mikono ya Lizer Classic kwamba atatengeneza kitu kikali zaidi ama kile kitu ambacho kitabamba mashabiki wengi sana, kwa vile ambavyo jina Rema limekuwa ni kubwa zaidi, lakini vile jina Diamond Platnumz limekuwa ni kubwa zaidi na kila mmoja kana expect makubwa kutoka kwa vichwa hivi vile ambavyo vimeendelea kutikisa zaidi kupitia barani Afrika. Rema naye amekuwa ni mwanamuziki ambaye historia yake fupi tu ya kimuziki imemfanya kuwa ni mkubwa zaidi. Naweza nikasema yeye vile vile ni kama Zuchu wa collab ya WCB. Ameingia kupitia sanaa ya muziki kwa muda mfupi sana akiwa na umri wa miaka midogo sana, na akiendelea kuonekana kwa spidi yake kimuziki ikiwa ni kubwa zaidi. So ukiangalia ni zile zile range ambazo anaonekana kwamba ni hustling, ni mtu ambaye anapenda muziki wake, ni mtu ambaye ana juhudi kubwa sana katika sanaa yake hiyo kimuziki, na ndio maana ameweza kufika hapo. Na ndio maana hata watu wengi wanaamini kwamba Diamond Platnumz kuwa na moyo kufanya collab na Rema, akiwa ni mwanamuziki ambaye ni chipukizi lakini anafanya vizuri zaidi, na ndio maana ikamfanya Diamond Platnumz kutaka kufanya collab naye. Na hata mafanikio ya ile ngoma ambayo alifanya pamoja na Rayvanny ambaye anafahamika kama Jaduf on the Jet ni ngoma ambayo ukisikiliza unaona kabisa ai, kuna kitu kimefanyika vizuri na kuna kitu ambacho kimeweza kuonekana. So unaweza imagine ile combination ambayo ilitokea between Rema pamoja na Rayvanny, alafu sasa hivi inatokea Rema pamoja na star wa kimuziki Diamond Platnumz. Inaweza ikawa ni kubwa kuliko zaidi, inaweza ikawa ni exclusive zaidi, lakini tunafahamu ni kitu hatari zaidi kinapikwa kati Diamond pamoja na Rema kupitia mziki wa hapa barani Afrika. Na hii imeanza kwa kuonesha audio. Tunafahamu Diamond sasa hivi amekuwa ni busy sana, na huru kama mashabiki wengi nimeona kupitia mitandao ya kijamii kama anauliza video inadondoka lini. Yaani ni kwamba watu tayari wameshakubali kwamba tayari Diamond Platnumz pamoja na Rema wameshakutana kutengeneza kazi, lakini video inaweza ikadondoka lini. So huenda ngoma hii inaweza ikaje kwa kwanza audio then video, ama ni vyote vinaweza vikadondoka kwa wakati moja. Lakini kwa sababu tunafahamu Diamond hivi sasa amekuwa ni busy sana, mashaka mengi sana kwa mashabiki wamekuwa wakihofia kwamba huenda ngoma hiyo isiwe na video ama ikawa ni ngoma ambayo video itakuja kuchelewa zaidi kutokana na ule busy ambao Diamond Platnumz amekuwa nao ndani ya 2020. Na speaking kuhusiana na Rema yeye kufanya collab na Diamond, hii inaweza ikawa ni kitu cha tofauti sana kwake, ni kitu kikubwa sana, lakini vile naweza kusema ile dream come true ambayo yeye kwa muda mrefu sana amekuwa akihold kutamani kufanya kazi pamoja na Diamond Platnumz. Kwenye interviews jinsi ambavyo alikuwa akimtaja Diamond Platnumz, jinsi ambavyo alionekana wazi zaidi kumkubali Diamond Platnumz kupitia wanamuziki wa hapa barani Afrika. Na kwa Diamond Platnumz huenda kibongo bongo wengi wakawa wanamchukulia poa, lakini nikupe tu moja kitu ambacho Diamond anaendelea kuwa ni mwanamuziki of all the time. Kupitia 2020 Diamond ametajwa kwenye majarida makubwa mengi sana kupitia Marekani, na yote majarida haya akiwa anamtaja Diamond Platnumz kama mfano mkubwa zaidi wa kuigwa na wasanii mbalimbali kupitia Marekani. So unaweza kuona ni mtu fulani ambaye tayari engo zake za kimuziki zimekuwa hatari zaidi, ama engo zake za kimuziki zimekuwa ni kali zaidi. Diamond kwa mwaka 2020 tu ambako amesikika kwenye collab mbali, na collab zote ambazo amesikika zimekuwa ni hit song kubwa sana. And of course vile wengi wakiwa wanatarajia hata collab ambayo imekuwa ikizungumziwa kwa hivi sasa kati yake yeye na Rema ikawa ni collab nyingine ambayo itafanya vizuri zaidi, na itakuwa ni collab ambayo itaonyesha jinsi gani ambavyo muziki wa Afrika unatakiwa kufanya, ama muziki wa Afrika unakuwa ukiendelea kwenye ile step kubwa zaidi kupita na kuweza kufanya vizuri zaidi hadi nje kabisa ya bara hili la Afrika.
Swali ambalo naweza nikakuachia wewe ukiwa unaendelea kusikiliza kupitia YouTube channel yako hii ya Plantamedia, ukiwa umesubscribe pamoja na kugonga kengele. Kutokana na chemistry Diamond Platnumz pamoja na Rema, yani ukiwa unafahamu watu hawa wawili, unahisi ngoma itakuja itakuwa ni ngoma ya kubang, itakuwa ni ngoma ya mapenzi, itakuwa ni ngoma ya huzuni, yani ngoma gani ambayo unahisi zaidi itakuja kutokana na vile ambavyo mara nyingi Rema anakuwa akiimba na vile ambavyo mara nyingi Diamond Platnumz anakuwa akiimba. Huku tukiangalia Rema mara nyingi ni mtu ambaye anaonekana kama kusikitika, muda mwingine anaonekana kutoa zile nyimbo za kubang, lakini Diamond of course vile amekuwa na sifa hizo hizo. So nini ambacho unahisi kitakuja hivi sasa? Ngoma ambazo zinahusisha wanamuziki hao wawili itakuwa ni ngoma ambayo inahusisha kitu gani? Mapenzi, kuumizwa, ama ni raha, ama ni ile ngoma tu ya kubang? Unaweza kudondosha comment yako kupitia YouTube channel yako hii ya Plantamedia.